Tumetoka kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo hufanyika March 8 kila mwaka. So this time nimekusogezea listi ya warembo mastaa waliopendeza zaidi katika siku ya wanawake duniani, lakini pia warembo hawa hupendeza sana pale ambapo wanavaa mavazi ya heshima au mavazi ya utamaduni wa Kiafrika. So listi hii ni ya moto sana bana, lakini mimi nakuomba pia usubscribe ili uzidi kuwa updated zaidi na stories zote za Bongo. Anyway, tuanze na namba 1, au sio? Kisha tutapanda mpaka namba 10. Namba 1 leo tufungulie listi yetu ni bibie Jokate Mwegelo. Nani alisema Jokate hapendezi tena kwa kuwa yeye ni mheshimiwa kwa sasa? Nani alisema Jokate ana mambo mengi sana so hana muda tena wa kupendeza na kwenda photoshoot? Noma sana. So huyu ni Jokate, na by the way katika siku ya wanawake duniani tunaweza tukampa namba 1 kwa kupendeza sana pale ambapo anakuwa ameamua kupangilia mavazi ya mwanamke wa Kiafrika. Ama wewe unasemaje? Hiyo ni namba 1 bana. Namba 2 ni mwanadada Fahyvanny bana. Yo bana, ni nani aliyekwambia kwamba ili mwanamke aonekane uzuri wake basi lazima avae nusu utupu? So huyu ni Fahyma ambaye by the way akivaa mavazi ya heshima pia anapendeza na ananoga sana kama ambavyo unamuona, au sio bana? Hatari sana. So huyo ndio mrembo Fahyma bana, mpenzi wa Rayvanny ambaye of course kwa sasa penzi lao ni la moto sana. Wameamua kurudiana baada ya mikoruzano ya hapa na pale. Sasa wameamua wajenge familia, au sio? Wako na mtoto wao Jaydan Vanny. So huyo ni Fahyma namba 2. Je, unasemaje kuhusu Fahyma pia? Ama tungempa namba 1? Fahyma ni wa moto sana bana. I say noma kabisa. Anyway, twende katika namba 3 ambayo hii imekamatwa na mrembo ambaye of course tunamfahamu mrembo huyu, yeye kwake kuvaa mavazi ya heshima ndio imekuwa kawaida yake. Yes, huyu ni Hamisa Mobetto ambaye yeye bana huwa hategemei kabisa kuvaa nusu utupu ili aonekane mrembo, au sio? So huwa anavaa fresh kabisa na anapendeza sana. Okay? Yes, so unaweza ukaona namna ambavyo Hamisa huwa anapendeza sana akivaa magauni ya heshima, okay. Magauni marefu kabisa. Huwa hana tabia ile ya kuonyesha sana viungo vyake, lakini anapendeza sana. Okay, namba 4 ni Wema Sepetu. Of course Chimama yeye pia kwa siku za hivi karibuni amekuwa akipendelea sana kuvaa mavazi ya stara, yani magauni marefu na mavazi ambayo hayaonyeshi sana viungo vyake. Tumpe hongera kwa hilo, au sio? So Chimama kwa upande wake pia mavazi haya yanampendeza sana kama ambavyo unaona katika picha hizi, amependeza sana katika vazi hili la gauni. So pia amekuwa akipendelea sana kuvaa mavazi aina ya suits na kadhalika, au sio? So huyo ni Wema Sepetu. Lakini namba 5 ni Paula Kajala ambaye yeye of course watu wengi wamekuwa wakihisi labda hawezi akavaa mavazi ya stara na nini, lakini kwa sisi mashabiki zake tunamfahamu bana Kajala Frida, yeye pia anapendeza sana hata akivaa mavazi ya stara, na hapa amevaa dela lakini bado amenoga. Ama unaonaje? So avae dela avae nini, Kajala pia anapendeza sana, japo amekuwa akipendelea sana kuvaa mavazi yasiyokuwa ya stara na nini, lakini anaweza akavaa mavazi ya stara na bado akapendeza tu. Ama una ushauri gani kwa Kajala Frida? Okay, so hiyo ni namba 5, lakini namba 6 ni shemeji yetu bwana. Okay, hapa namzungumzia Zailisa ambaye naye pia by the way hatujazoea kabisa kumuona akivaa nguo fupi, au sio, ama nguo zisizo na stara. So huyu ni mke wa mtu. Sasa kwake yeye pia kuvaa mavazi ya stara, basi hilo ni jambo la lazima, huo ni wajibu wake na wala si ombi kama ilivyokuwa Kwa mastaa wengine kama kina Gigy Money na wengineo. So huyu ni Zailisa ambaye pia ni mmoja kati ya urembo anayependeza sana akivaa mavazi ya stara. Anapenda sana kuvaa magauni na kutokana na urefu wake basi umekuwa ukimpa advantage pale ambapo anavaa magauni marefu, basi yanamtoa sana, anapendeza kinoma. Namba 7 ni Aunty Ezekiel ambaye naye pia hatujazoea sana kumuona katika magauni, lakini ukweli ndio huu, Aunty pia akivaa magauni anapendeza sana kama ambavyo unaona katika picha hizi, au sio? So katika siku ya wanawake pia Aunty Ezekiel tunaweza tukampa nafasi ya kuingia katika hii top 10 ya urembo ambao walipendeza zaidi, na hii ni kutokana na namna ambavyo anakuwa na mvuto pia akivaa mavazi ya stara. Okay? Namba 8 ni Nandy bana, the African Princess. Of course Nandy pia ni moja kati ya urembo ambaye huwa hapendi kabisa kuvaa mavazi marefu. Okay? Nandy huwa anapendelea kuvaa hata kama ni gauni basi litaishia juu ya mapaja. Okay, unaweza ukapita pia katika akaunti yake na ukajionea namna ambavyo Nandy amekuwa akivaa nguo ambazo hata kama ikiwa ni ya heshima basi ni lazima itaishia juu ya mapaja. Pita katika akaunti yake and then utaamini hiki ambacho ninakwambia, au sio? So huyo ni Nandy bana. Okay, na tuendelee na list yetu, au sio bana? Yes. So this time to check namba 9 ambaye huyu si mwingine. Yes, namba 9 ni Lulu Elizabeth Michael. Yeah, na Lulu huyu ni Mrs. Majizo, au sio? Baby mama wa Majizo huyu ambaye naye pia by the way kwa kuwa ni mke wa mtu basi kwake ni lazima ajistiri, lazima avae mavazi ya stara kama ambavyo unaona, na ni mavazi ambayo huwa yanampendeza sana. So magauni marefu kwake ni kitu cha kawaida na ni kitu cha lazima kabisa. The last one ambaye anatuhitimishia list yetu ni Gigy Money. Kwake imekuwa si kawaida sana kumuona katika mavazi ya stara, au sio? Lakini si kwamba huwa hayampendezi. Ukipita katika akaunti yake basi video nyingi ama picha nyingi za Gigy Money utakazozikuta utamkuta akiwa katika mavazi ya hovyo hovyo kabisa, lakini si kwamba mavazi ya stara yampendezi. Okay, kama ambavyo unaona katika picha hii, Gigy Money pia anapendeza sana hata akivaa magauni marefu, magauni ya stara kabisa. So hii ni Bongo Info bana, na hivi ndivyo ambavyo tunafanya kuhakikisha tunakupa stories zote kali za kutoka nchini Tanzania, Bongoland 255. So unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili uzidi kuwa karibu zaidi na info zote za kibongo bongo. So subscribe right now. Ciao.